الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم اقضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emma hutuba yetu ya leo itakuwa ni miongoni mwa aya nambari 14 mpaka 15, 14 ila 15 fi surati Taghabun. Khutba ya leo itasafiri na aya moja katika suratu Taghabun. Ukifungua mashafu tizama nambari 14 mpaka 15. Ni pale Mwenyezi Mungu alivyosema, baada a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi mlioamini, ukiona aya ikianza ya ayyuhalladhina amanu, basi ujue imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Kwa wito huo pengine kuna jambo lina kheri, basi Waislamu wanatanabahishwa wasilikose jambo hili. Au pengine kuna jambo lina maharibiko makubwa, basi Mwenyezi Mungu anatuwahi waumini tusiharibikiwe. Kwa hiyo niseme ndugu zanguni, wasma'uhu biadhani alqulub qabla adhani aljawarih, isikilizeni aya hii kwa masikio ya nyoyo, kama alivyozungumza alosimama kabla yetu na kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra, ili tukitoka Ijumaa ya leo kila mmoja amewaidhika, Ikiwa amekuja kusikiza khutba, basi asema alhamdulillah, nimepata waadh, na baada ya hapo achukue mazingatio ndani yake. Aya hii sababu nuzuli yake ni kile kipindi watu wanatoka Maka kwenda Madina, ndo ilishuka aya hii. Wengine walisema la nutiku dhalik, kila saa mnakwenda msikitini khamsu salawati, mnaenda kukaa na huyo Muhammadi tu, sisi waume sisi wake zenu hatukuoneni. Na leo tena mnaambiwa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Leo mwache majumba yenu mazuri, mwache familia zenu, karati zenu, tena mkaishi Madina eti mnafuata dini tu. Mimi siwezi, mimi siwezi. Kama unampenda Mtume nenda. Vizuizi vilikuwa vingi vya kila aina. Government ya Maka ilizuia watu, na watu walikuwa wakiogopa, wengine wakihama usiku. Na ndio maana ilipokuja sura ya mwisho kushuka, Suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ulama anasema sura hii ni katika sura za mwisho kabisa, na ilivyoshuka watu wa Madina walilia kweli kweli, kwa sababu Mtume alipotoka fathu watu walikuwa wakienda kusilimu kwa siri, lakini baada ya kurudi fathu Makka wakawa wanakwenda afwajan. Sasa ukiona watu wanakuja bila kimeme kusilimu, hakuna hofu. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Muhammad kazana kufanya tasbihi na kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa nini ahimizwe na ni tabia yake Mtume kutenda ibada? Kwa sababu iktaraba ajalu, muda wake ulifika. Sasa watu walizuiliwa. Ambaye hakuogopa alihama mchana peke yake ni Amir al-Mu'minin Umar. Umar aliambiwa atughadir, mwanzo wa mchana, fi sadri nahari, unatoka unakwenda wapi? Alisema mimi nakwenda Madina muhajiran ila Allah, nakwenda hijra. Ulama anasema alitangaza, anayetaka kifo anifuate, anayetaka sasa hivi watoto wake waitwe mayatima anifuate. Hakuna kilichomfuata zaidi ya nzi tu, lakini hakuna alothubutu kumfuata Umar ibn al-Khattab. Na ukorofi wake wa kheri aliwafuata wale majabarin, kina Utba, kina Shaiba, kina Abi Jahal, akaambia mimi natoka jamani, mbona mnizuii? Naomba mnizuie. Abu Jahal ambia hebu acha ukorofi wako, nenda bwana. Nataka mnizuie kila pahala jamani, wababe wako wapi? Mimi nataka kutoka. Mara nyingine muumini akiwa kakamavu inapendeza, wengine hoja dhaifu, mapenzi ya mke. Unataka nini wewe? Unanitaka mimi, unataka dini? Kama unanitaka mimi basi subiri hapa hapa. Wengine katika sahaba wakapata udhaifu, walohama wakahama. Walipofika kule watu wakajenga chuo cha Kiislamu, kajengwa markaz, fatafakaha nnas, watu wakasoma wakaelimika. Hawa baada ya miaka ya mbele wanakwenda wanakuta wenzi wao wamekuwa ulama, wakawa wanauliza imekuwaje mpaka leo fatwa tulikuwa tunachukua kwa Mtume, leo naambiwa nije kwako? Ambia nyinyi si mlikumbatiana na wake zenu, sisi tulivyohama tulisoma tumekuwa ulama. Basi kila mmoja akawa amekasirika, anataka kumtia adabu mke wake. Wewe ndio ulioniponza kukosa kheri hizi. Ndio zikashuka aya hizi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min, hakika baadhi ya wake zenu. Hii min yufidu tab'idh, wallahi sio wanawake wote, kuna baadhi ya wanawake ni wenzetu, ni vipande katika maisha yetu. Inna waraa kulla rajulin adhim mraa, yani kila nyuma ya mwanaume aliyofanikiwa hakufika mafanikio hayo, nyuma kuna mwanamke alomsapoti. Mpaka ulama wakasema mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke ulompata. Ndio maana katika zawaji fakun hadiqa, uwe makini, tizama husnan wa mambati, Ukienda kuoa, angalia matawi ya miti na ule mzizi wake. Ile ndio kujitengenezea maisha yako, na wanaume wengi wameharibikiwa. Sasa hawa baadhi ya wanawake ni maadui, lakini uadui mwingine unasababishwa na mimi na wewe. Kwa nini? Haya, nisikilize sasa. Ala ruusi nisa jannatun wa nar. Ulama anasema juu ya vichwa vya wake zetu, hapo hapo kuna pepo yako, na ukifanya mchezo kuna moto. Kuna watu amepata pepo, wallahi pepo ya dunia sio mimi jamani. Mtume asema dunia mataun wa khairu matai dunia almar'atan saliha. Dunia hii nayo ina enjoy, naona V8 hizo VX, magari manini, mutul aini, mambo mazuri, lakini Mtume haya yote haja mazuri. Uzuri wa dunia, mke mzuri, mke mwema. Yani ukimpata mke mzuri, dunia kwako wewe itakuwa ni sehemu ya neema ya hali ya juu kabisa, na nyewe wenyewe ni mashahidi. Bilaks, ukimkosa huyo, yani wewe uko motoni na sio mimi. Mtume anasema min shiqawatil mu'min almar'ata su, katika matatizo makubwa ya muumini Muislamu ni kumpata mke mbaya, lakini ziko sababu. Mwenyezi Mungu akatupa nyenzo, akasema mkiwapata wanawake kwanza mwatambue matirio yao. Mwanamke vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke ana mbavu nyingi, mimi na wewe tuna mbavu chache na hatufanani na wanawake. Alafu sisi ndo tumeumbwa, Adamu ndo kaumbwa, mwanamke katoka toka kiajabu, yeye hakuumbwa. Usijikompee na mwanamke, mwanamke hufanani naye hata kwa dakika moja, ila mwanamke ana vitu ambavyo Mungu kampa. Ndio maana asema katika alama zake yeye, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye kutuletea wenza wetu wanawake, litaskunu ilaiha, ili sisi tupate kupata utulivu kutokamana na vitu walivyokuwa navyo. Ina maana ulama wanasema utulivu hauletwi na uzuri wa mwanamke. Nisikilizeni jamanini, sio kwamba ukimpata mwanamke mrembo, mwanamke wa hivi, hapo utapata utulivu. Pamoja ulama wamesema ukimuoa mwanamke usitizame kigezo kimoja, angalia vigezo vingi. Cha mwanzo akasisitiza choice yako. Kama wewe unamtaka mwanamke mnene, basi hakikisha mpaka umpate, usiende kumtafuta mwanamke mwembamba, hutoichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama wewe choice yako wanawake wanene ndio unapenda, basi kama umemkosa umemweka mwembamba ndani, basi wallahi akitoka, ukitoka barabarani akipita mwanamke mnene unaanza kugeuka na kanzu zako, na isiwezekani ukaanza kufuata. Safari ilikuwa Kariakoo, baadaye unaanza kurudi safari ya Kiwalani, unaanza kumfuatilia mwanamke kwa sababu huna utulivu. Ni sehemu muhimu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ukiingia bafuni unakutana naye, ukiingia kulala unakutana naye, ukiingia kwenda sijui kula chakula unakutana naye. Kwa hiyo tafuta utulivu wa hali ya juu. Na nasaha za khutaba wengi ambia huo uzuri usitizame, we tizama dini. Hapa ndo ulipopelekwa mrama, ndugu yangu Muislamu. Choice ni kitu muhimu. Sasa huyu mwanamke matirio Mwenyezi Mungu alomuumba nayo, huwa tabia yake mwanamke, au tuanze mwanaume. Mwanaume ni mgumu sana kusamehe, hasa akikuta usaliti, lakini mashallah mwepesi kusahau. Lakini mwanamke ni mgumu sana, ni mwepesi kusamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Hili la kusahau ni baya sana. Maji ya uzazi mimi na wewe yako mgongoni, ndo maana wepesi kusahau. Maji ya uzazi ya mwanamke musfarran ni ya njano, na yapo katika ataraibi, karibu na moyo wake. Hivyo akiliweka jambo halitoki mpaka anaondoka roho yake. Sasa ule uadui, Mwenyezi Mungu akasema hii ni bidhaa na usimchukulie kawaida, kwa sababu wewe humwezi mwanamke. Akakuambia waashiruhunna bilma'rufi. Ukitaka pepo ya dunia Usitumie ubavu, ishi sana kwa wema na wanawake. Wengi hapo tumefeli, tunaishi nao kwa uadui. Wanasema katika hii dunia, katika watu ambao wanamwaga machozi kwa muda mrefu sana ni mke wako uliokuwa naye, na anayemwaga machozi ni mwanaume yule ambaye, angalia dhamiri, waashiruhunna bilma'ruf. Imamu wa leo, khatibu wa leo, shekhe wa leo, mufti wa leo, yani ndio hii khitabu inamuelekea yeye. Mola anakuambia ishi na mwanamke kwa wema. Ukimtoa machozi si kwa wema, na ukimtoa machozi una athar, na ushamtoa machozi zaidi ya mara moja. Machozi yako ya aina kuu tatu. Kuna machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha. Mtu mara nyingine akifurahi unakuta anamiminikwa na machozi. Na wanasema ulama, mwanamke akifurahi akadondosha machozi, dam'i minadumu, kila tone la bahari ya machozi yakimiminika machozi ya furaha, basi yanakuja na jundum min junudillah, yanakuja na askari wanajeshi wa Allah ambao ni malaika wa baraka. Yani mke wako ukimhendo akidondosha machozi ya furaha ukamfanya malkia, yale machozi yake wewe ni baraka kwako. Ndio maana research ya Kiislamu inasema watu wengi hufanikiwa baada ya kuoa, lakini mpaka apatie hiyo mbinu. Utamkuta mtu hakuwa na nyumba, lakini baada ya kuoa mashallah kawa na mji, kapata gari, na wengi wanapitisha hivyo. Lakini machozi ya aina mbili ni machozi ya huzuni. Kila tone la chozi linalotoka bila ya haki ya mwanamke linashuka na laana kubwa. Ndio maana wanaume wengi wanasafa, hawafanikiwi. Kuna baadhi ya wanawake analia kwa sababu kuna wanaume walimbaka, basi analia maisha yake yote. Huyu mwanamke anamwaga tu machozi, akipita pahala akiwaona wanaume hasahau, anaanza kulia, wanafsuhu takaka, ataka kufa, anamwaga machozi huyu maisha yake. Hizi zote ni laana. Hatumheshimu mwanamke. Mnamjua thamani yake mwanamke? Uislamu ulimkuta mwanamke ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija kanat tubaa tushtara, haueleweki, mke wa mtu kashaachika, anauzwa starehe. Faharara almar'a, ukampa huria, ukampa heshima mwanamke. Tena ulimfuata khutuwatin khutwa, faidha hiya bintan zawjatan thumma umman. Alivyokuwa binti wa mtu, Uislamu ukamfuata ukampa taalimu zenye heshima. Akaja kuwa mke wa mtu, Uislamu ukapeleka taalimu zake. Hata alivyokuwa mama wa watu, mtu mzima wa kuheshimiwa, ukamfuata ukampa hijabu, ukampa iqab, onyo. Onyo ile halikutoka kwa wanaume. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt au bi ayi dhanbin qutilat. Kufa kwa mwanamke tu ataulizwa mtu kwa nini aliuliwa mwanamke, kwa sababu mwanamke alijizaa mwenyewe, alafu akazaa mwanaume na akazaa dunia. Hakuna mwanaume alijizaa kisha akazaa wanawake. Ukiona mtu kaingia leba na uzazi anataka kufanyia operesheni kubwa ya kisu, basi tambua huyo ni mwanamke. Ukiona kuna mtu kajifungua mapacha amefariki, sio mwanaume, sio imamu, sio muadhini, huyo ni sister, huyo ni mwanamke. Mwanamke ni mama wa dunia, heshima yake ni kubwa sana, mpaka ndio maana ule amesema la ummu madrasa. Hata mama ndo college, ndo chuo, university, sio shekhe kwa sababu atoa mawaidha. Mama, hata sisi wote unatuona hapa, sababu kubwa ni huyo mama huyo. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kamweka mbele, aheshimiwe mara tatu zaidi, mara ya nne utamtafuta baba. Mama, mama tu huyu, kwa sababu ni mwanamke. Mwanamke analia kwa sababu ya kubakwa. Lakini kuna mwanamke mwingine umemdanganya, umemtongoza, huna haya we, ukamtia mimba, ukamwachisha masomo, akafukuzwa nyumbani na ukamkana na mimba ile. Sasa huyu mwanamke akienda kliniki, tumbo kubwa, unakuta anatoa machozi mpaka siku anaingia leba, analia mwanamke wa watu.
Mpaka inafikia stage mwanamke huyu la ilaha illallah anajifungua analia, mpaka anamlea mtoto peke yake analia, anamweka mtoto mgongoni, maskini hakusoma, itabidi auze miogo barabarani humu na kitoto na jua kali. Huyu mwanamke analia na uchungu mkubwa sana, na haya machozi umesababisha wewe, haya machozi yanakufuata. Umemharibia maisha yake, ukaenda kuoa mke mwingine, hamuelewani kwa sababu yale machozi ya laana yanakufuata. Ndio maana unakuta mwanaume kaoa ndoa 8, wanawake wanasumbua sasa hivi. Wewe una matatizo, hukumfanyia vizuri mwanamke. Kuja kwenye Ijumaa pengine mtoto watu kala makofi ya nguvu, tena unampiga usoni. Si bora ungemrejesha kwao yake? Piga kweli kweli kisawasawa. Analia mwanamke, mwanamke analia. Lakini mara nyingine unamkuta mwanamke kaishi na mume wake, kafiwa, ni mjane, wamekuja ndugu, wametengeneza certificate za uongo, kadhulumiwa mirathi, wamemhonga hakimu, mwanamke anafukuzwa na watoto katika nyumba, unamkuta bado mwanamke analia. Wanachuoni wasema mwanamke katika watu wanaolia muda mrefu, mwanamke analia Januari mpaka Januari, mwaka mzima. Tena mwanamke analia marataini, mara mbili. Kwanza analia ndani, na chanzo cha kulia kwake ndani mwanamke anaficha huzuni ili watoto wasione yale machozi, kwa sababu watoto wakiona machozi ya mama hawezi wakampenda baba. Usaliti umezidi, humheshimu mkeo brother, anatukana na hawara wako, na wewe ukimuuliza kwani mme wako, khamsu swalawati na hija akaenda. Lakini mwanamke huyu hata wewe humtunzi, unamsaliti kwa kiasi kikubwa. Iyo mimba yake kubwa ili apate riziki mpaka aende msikitini akaje kuomba misikitini, mara mpaka aende BAKWATA, unamdhalilisha huyu mwanamke huyu. Waashiruhunna bilma'ruf. Sasa mwanamke huyu wanasema ulama, akilia ndani mwanamke, hata kama ananyonyesha mtoto mchanga, anajua huzuni ya mamake, mpaka mara nyingine kile kifua kinatoa manyozi machungu, maziwa machungu. Mtoto mchanga anakataa kifua cha mama yake, mama akiwa na pain, ana maumivu makubwa, na wewe ndio umesababisha. Ikiwa too much, analia mpaka nje. Ukimwona mwanamke anatoa machozi mpaka nje, basi huyu jue analia ndani na nje, analia ndani na nje. Umefikisha mbali, umemwekea visa vingi mwanamke, kwa hiyo amelia sana mwanamke. Lakini kuna wanaume hawana huruma, anamliza mwanamke mpaka anakamua ile chupa ya machozi, yanakwisha kabisa machozi. Unamkuta huyu mwanamke halii tena, halii kabisa, kashakuwa sugu. Sasa hapa wanawachuoni wanasema ukimwona mwanamke halii tena, basi tatahawal, hapo anabadilika, roho yake inatoka kutoka sura ya kibinadamu mpaka anakuwa mnyama kamili, anakuwa mnyama kamili, na anaweza kufanya jambo lolote ambalo hata jamii inaweza ikashangaa. Mke wangu, mke wako, dada yako, shangazi yako, kwa visa ulivyoviweka vya usishangae, anaweza akafanya jambo kubwa kabisa na jamii yote ikashangaa. Ndio pale Mwenyezi Mungu asema inna min azwajikum aduwwan lakum fahdharuhum. Na kama mnajua ndugu zangu, wa kuogopwa ni mkeo. Ulama balagha anasema khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Muogope rafiki yako mara moja, muogope adui yako mara moja, kwa sababu ushajua ni adui huyu. Ukimwona anakuja kukutaka kusalimia unajihadhari. Usimwogope adui mara nyingi, hata hutokubali kupanga swafu naye msikitini kwa sababu ni adui yako. Aweza akanipiga hata kipepsi huyu kwa sababu ni adui huyu. Usimwogope sana mara moja. Wa khaf sadikaka alfa marra, muogope rafiki yako mara 1000, usimchukulie ize mke wako. Liannahu ya'lamaka dharra, kwa sababu huyu anajua njia ya kukumaliza mara moja. Zamani alikuwepo mwanamke mmoja kalizwa sana na mume wake, kadhalilishwa sana na mume wake, kafanywa hili na lile, haoni ihsani yake. Siku moja mwanamke akasema basi nishachoka, basi Akamsubiri mume wake, ambia sasa hivi sina haja kumfuata kumfumania, sina haja kumfuata huko gereji kwake, ashaniona mimi sina maana, inshallah leo namsubiri hapa hapa. Akamsubiri, akaingia usiku, akambembeleza bembeleza, akamkanda kanda, mwanaume akalala, amwamini ni mke wake, kumbe ashakuwa adui mkubwa. Unaweza ukamkuta mke wako khashia mutakhashiatan, unamkuta anasali anaomba, na wewe unasema mashallah, mke wangu mcha Mungu atakuwa ananiombea, kumbe anakunakamisha, anakuombea laana. Mwenyezi Mungu, sijui lini atakufa huyu fedhuli akaondoka duniani. Mara nyingine ndio maana hufanikiwi na tunasafa kweli, kila ukigusa huku madeni makubwa makubwa, yani kilichokufunga riziki zako nyumbani. Umaskini na maudhi haviendi pamoja. Lakini mke wako akikuombea dua, mara nyingi dua yake inakuwa makabuli. Mme wangu nenda salama, utafanikiwa mme wangu, inshallah kheri, tunakupenda, tunakuthamini. Lakini huyo mume mwenye kisirani hana salamu, hana chochote. Basi akarudi nyumbani akamkanda, alivyomkanda mwanaume akalala. Mwanamke kashabadilika, ule uadui Mwenyezi Mungu alosema akautekeleza. Akaenda kwa Masai muuza visu, ambia uridu sikinan, nataka uniuzie kisu Masai, na ukinoe babu wewe, kiwe kikali, nataka kikate mara moja, sitaki kisu cha kukata mara mbili mbili, nina kazi nacho, nataka kiwe kikali kisu hiki. Akaja kwa mume wake, akamkuta amelala mume wake, wallahi akamkata sehemu zake za siri akiwa amelala. Amekata nyama na mishikaki yake yote amenyanyua juu namna kama hii, hakubakisha kitu. Naam, akakamatwa akapelekwa gerezani, ameshika, ambiwa na askari, nyanyua basi, tizama. Ambia sasa niko tayari insha Allah, mimi nitakwenda gerezani, huyu mwache aende kuzimu, lakini hichi kijamaa chake kimesababisha nimelia, nimetukanwa, nadhalilika na watoto kwa sababu ya kiungo chake, qittatun min farji, kinanitesa mimi, mwache afe. Tena jambo hili wala halikutokea mbali, tuko nalo katika jamii. Kuna bwana mmoja alitunga kitabu akisema, Mwingereza, vipi una uwezo wa kumuua mume wako kimya kimya, smoothly, silent, unawezaje kumuua mume wako? Basi mwanamke mmoja Mwingereza akanunua kitabu kile, kila mara anakisoma kwa umakini, anafuata zile pointi tu, wapi nitamuua kimya kimya, kwa sababu ametuchoka hivi. Utakwenda na maji ndugu yangu Muislamu, utakwenda na maji, utakwenda na maji. Kwa hiyo ninachokisema, tuishi sana kwa wema na wanawake. Leo nilikuja na dhikri, nilikuwa nataka kumwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nilikuwa katika mimbari ya Mtambani kama juma zilizopita, mutawaliati kama tatu, nikamzungumza sana Mtume. Kwa hiyo nikapewa shwera, na lazima tuchukue mashwera kwamba tuizungumzie jamii. Sasa si kwamba namtetea mwanamke, nina haki kufanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu na Uislamu umemtetea, na lengo langu nitaka tufanikiwe. Ni kweli si kwamba kila machozi anayoyadondosha mwanamke yanatokana na mwanaume. Mara nyingine anaweza akafanya mambo mwenyewe akaanza kulia mwanamke, lakini huyu huyu mwanamke anaweza akalia kwa makosa yake, lakini anajuta, nakiri nimetenda makosa. Lakini ni wajibu kwako wewe kumpa muda mke wako. Hili ni jambo muhimu sana, umpe muda mke wako, lakini mbali ya hivyo umpe ulinzi, umpe thamani mpaka ajisikie na unabarikiwa. Nilisoma hadithi katika Muntakhab na nikaikuta katika Riyadh, anauliza mmoja, ya Rasulallah, katika nafakati, utoaji, nichukue pesa nipeleke sabilillah, niwape mafukara, nilete msikitini hapa, au niipe familia yako? Mtume akasema, ile pesa unaoitafuta hapa, shauri moyo, ukimpelekea mke wako matumizi, mtoto wako, ni bora kuliko mujahidi fi sabilillah. Familia, maisha yamegawanyika sehemu tatu: muamala, muashara na akhlaq. Muashara ni maisha ya nyumbani. Mtizami sahaba mmoja katoka Yaman kwa miguu, anakuja mpaka nchi ya Madina, ambia ya Rasulullah, ji'tuka liubayaka anil hijra wal jihad, ala al hijra wal jihad, mimi nimetoka huko Yaman, nataka pepo ya Rasulullah, uniunge na jeshi.
Ukitaka nitume pahala nkakatwe shingo, ana mustaidi ya Rasulullah. Mtume alimuuliza muashara, awalidaka hai, mama yako ni mwanamke huyu, yuko hai? Ambia naam. Aturidu aljanna, unaitaka pepo? Ambia naam, ndio maana nimekuja. Mtume faltazim qadamaiha aljannatu tahta aqdami lummahat fajahid ala walidaik. Hapa Madina wewe huna jihadi, jihadi yako nenda kakae na watu wa nyumbani vizuri, kafanye jihadi kwa mama yako. Kama unataka pepo ipo huko, ipo huko. Ndio maana Imamu Malik asema baiti jannati, nyumba yangu nilivyoitengeneza mimi kama imamu, maimamu itakiwa wawe ndio mifano, nyumba yangu ndio pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ay makanan akhar, asokuwa na furaha nyumbani kwake hana sehemu nyingine ya kupata furaha. Kwa kila mmoja atafute njia ya kumridhisha mke wake. Sijamaliza. Mwenyezi Mungu akijalia kheri, hutuba ijayo kama pumzi zipo inshallah nitakuja nitazungumza na upande wa wanawake, wanayo madhaifu mengi nayo tutayazungumza, lakini kwa njia nzuri. Si kwamba nia yangu nimetoka Buguruni kwa sababu nimekuja kumfitinisha au kumgombanisha kati ya mtu na mke wake, la. Maana kuna watu wanakoti vibaya. Hapa nilivyosoma hizi aya inna min azwajikum wa auladakum aduwwun lakum aduwwan lakum, ni maadui zenu. Basi kuna mtu mmoja alimuelewa vibaya Mwenyezi Mungu, kila akirudi usiku anamtandika kweli kweli mke wake. Anasema, akhi, mbona unampiga mtoto wa watu? Ambia Mungu kasema ni maadui hawa. Kwa hiyo anatekeleza sharti ya aya. Mwenyezi Mungu hana maana ya kugombanisha kati ya mtu na mke wake, anataka tuishi kwa muamala. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi tulizowatendea wake zetu, hasa hasa atusamehe dhambi tulizowasaliti wenza wetu. Ni aibu kubwa siku ya Kiyama, na atusamehe vile vile pale ambapo tumewapunja haki zao. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman lima jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.